Tulihitimisha uchaguzi wa wabunge katika majimbo mawili ya Ukonga na Ukonga katika mkoa wa Dar es Salaam na Monduli katika mkoa wa Arusha, sambamba na kata 23 mbalimbali nchini ambazo zilifanya uchaguzi wa marudio kwa sababu mbalimbali. Leo nawasilisha maamuzi ya kamati ndogo ya kamati kuu iliyokaa jana Dar es Salaam kutafakari mwenendo mzima wa uchaguzi ulivyokuwa kuanzia wakati wa kuwapata wagombea, wakati wa kampeni, wakati wa kupiga kura hadi wakati wa kujumuisha na kutangaza matokeo. Mambo kadha wa kadha yamejitokeza na yalijitokeza, na nina imani kabisa wengine wenu ambao mlikuwa pengine mko katika maeneo mbalimbali ambayo yalihusika na uchaguzi, mliweza kuyashuhudia wenyewe kwa macho yenu. Jambo la kwanza la msingi sana ni kwamba kupiga kura ni haki ya kikatiba ya mwananchi yeyote ambaye ana umri wa zaidi ya miaka 18 ikiwa mwenyewe atahitaji kupiga kura. Sheria za uchaguzi zinasema kwamba katika zoezi moja la uchaguzi mkuu mpaka zoezi lingine la uchaguzi mkuu miaka 5 baadaye, hapo katikati wapiga kura wataandikishwa nchi nzima mara mbili. Mara ya mwisho kuandikisha wapiga kura nchini ilikuwa ni mwaka 2015 mwezi wa Agosti, na hadi sasa hivi tungestahili tu tumeshaandikisha wapiga kura mara moja. Ina maana basi wote ambao wamefikia umri wa miaka 18 kuanzia Novemba mwaka 2015 mpaka sasa hivi hawajapewa haki ya kupiga kura katika maeneo ambapo kumekuwa kuna uchaguzi wa marudio. Kitendo hiki ni kitendo ambacho kinavunja katiba, kinanyima haki wananchi kupiga kura, na hatuelewi ni kwa sababu gani Tume ya Uchaguzi haijaanza zoezi la kuandikisha upya wapiga kura ili kuwaongezea wale ambao wametimiza sifa hizo lakini bado hawakuwa wameandikishwa kabla ya uchaguzi wa 2015. Kwa hiyo hii ni kasoro ya kwanza kubwa kwamba tume haitekelezi majukumu yake kwa mujibu wa katiba, na ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi inahofia sana kwamba wapiga kura wengi ni vijana na vijana wengi wanaunga mkono vyama vya mageuzi. Kwa hiyo wanaona njia pengine bora ni kuwa disenfranchise na kuwanyima haki ya wao kupiga kura. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, ni anomali moja kubwa sana ambayo nimeona niizungumze katika hatua sasa. Jambo la pili, jambo lingine ambalo ni muhimu sana kunoti. Siku za karibuni kumetokea hujuma ambazo hazijawahi kuonekana katika historia ya chaguzi za nchi zetu. Na hujuma hizi haziji tu wakati wa kampeni. Hujuma sasa zinaanza katika hatua ya awali kabisa ya kuwapata wagombea, kiasi kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuwatumia wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi katika ngazi za halmashauri za wilaya na manispaa wanashiriki kuwanyima wagombea wetu kwa njia moja au nyingine haki hata ya kuchukua fomu za kugombea nafasi ya uchaguzi. Mfano rahisi mliosikia katika jimbo la Korogwe ambako mgombea wetu na viongozi wa chama mbalimbali kutoka mkoa wa Tanga, kanda ya kaskazini, walikuwa katika ofisi ya mkurugenzi kuanzia asubuhi saa 4. Mkurugenzi akafunga ofisi akapotea, na tume Dar es Salaam makao makuu tuliwapa taarifa lakini hawakuchukua hatua yoyote. Mwisho wa siku mgombea wa Chama cha Mapinduzi amepita bila kupigwa. Huu ni ubatili, huu ni ubakaji wa demokrasia, ni kuogopa uwanja wa mapambano, ni tabia ambayo kwa kweli Inachefua. Unaweza vipi kuwanyima wananchi kwa malaki katika jimbo la uchaguzi kumchagua mwakilishi wao wanaomtaka wakati sheria ziko wazi? Kwa hiyo ambacho naweza nikakizungumza ni kwamba mfumo mzima wa uchaguzi sasa hivi umegubikwa na kutokuheshimu sheria, kutokuheshimu katiba, kutokuheshimu kanuni za uchaguzi na kutokuheshimu maadili ya uchaguzi. Yaani sasa hivi katika suala la uchaguzi nchi hii tuko kwenye kitu kinachoitwa state of lawlessness, kwamba sheria tena hazina msingi, sheria hazifuatwi, haziheshimiwi na hao hao ambao wana wajibu wa kwanza wa kuzisimamia na kuzilinda sheria. Tumeona matumizi makubwa sana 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 ya vyombo vya dola, kuanzia vyombo vya ulinzi na usalama kwa maana ya majeshi, jeshi la polisi, jeshi la kujenga taifa, lakini vile vile watu wetu wa usalama wa taifa wanafanya sasa kazi ya kushiriki kuhujumu uchaguzi, na wote hawa wanafanya kazi hii tunaita ni process ambayo tunaita ni militarization of the electoral process. Yeah, kumekuwa kuna militarization of the electoral process. Majeshi yanakusanywa mikoa mbalimbali na magari ya kuwasha na magari ya kuwabeba, vitambaa vyekundu vinakuja katika kampeni, vinatisha wananchi. Wananchi wanatishwa hata kwenda kwenye uchaguzi sasa inakuwa kama ni vita. Uchaguzi unakuwa ni vita, wanapigwa watu, wanaumizwa watu, wanaswekwa rumande watu. Jambo hili tutalizungumza baadaye kidogo, namna ambavyo linaathiri utokaji wa watu kwenda kupiga kura, kwamba imani ya Watanzania sasa kuhusu ushiriki wao kwenye chaguzi imefifia sana. Na hii imefifia kwa sababu ya namna ambavyo wanaona sanduku la kura sio tena muamuzi wa nani awe kiongozi, kwamba nani awe kiongozi inabaki ni kauli ya Magufuli ambaye alisema kwamba anampa mtu gari, anampa mtu mshahara, anampa mtu kazi, alafu amtangaze mpinzani. Sasa ile kauli ya rais imegeuzwa sheria na watendaji wote wa serikali, kuanzia mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu wakuu, vyombo vya ulinzi na usalama, wakurugenzi, mpaka wasimamizi wa uchaguzi katika kata zetu. Ile kauli ya rais tunaanza kuona, tunaiona sasa dhahiri kabisa madhara makubwa ambayo inasaidia katika kubaka demokrasia ya taifa letu. Na sisi tunamtaka rais atambue kwamba hii nchi inaongozwa na katiba, inaongozwa na sheria. Anapotoa kauli zinazokingana na katiba, zinazokinzana na sheria za nchi, rais mwenyewe anakuwa anakosa uhalali wa kuwa kiongozi ambaye anaisimamia katiba aliyoapa kuilinda. Sasa katika hili la watu kukamatwa, watu kupigwa, nitoe mfano tu rahisi kwamba juzi katika jimbo la Ukonga kuna mawakala wetu na viongozi wa chama 23 wamekamatwa, wamepigwa, wameumizwa, wamewekwa katika kituo cha stakishari kule Ukonga. Sasa hivi tuna taarifa kwamba wamehamishiwa katika kituo cha Central, ni zaidi ya masaa 48 tangu wamekamatwa. Sasa tunalitaka jeshi la polisi liwaachie haraka sana viongozi wetu na mawakala wetu ambao walishikwa wakiwa katika eneo lao la utetezi wa chama, kuhakikisha kwamba haki na taratibu za uchaguzi zinafuatwa. Sasa waheshimiwa viongozi, mawakala ni haki ya kila chama. Jambo jingine ili lizungumzie swala la mawakala. Mawakala wa uchaguzi ni jambo ambalo ni haki ya kila chama cha siasa, na mawakala ndio wawakilishi wa vyama vya siasa katika eneo la upigaji kura. Na mawakala wanatambuliwa na sheria ya uchaguzi sura ya 343 kifungu cha 57(2) ambacho kinatambua kwamba pamoja na kanuni zake kwamba kanuni ya 42(1) ambayo inatambua kwamba mawakala wa vyama vya siasa watawakilishwa katika vituo na utaratibu wa kuwapata na kuwaapisha mawakala unajulikana. Lakini kinachotokea karibuni ndo yale yale yaliyotokea Kinondoni, kwa sababu ya nia ovu na dhamira ya kupiga kura za hewa, kura za batili katika vituo vya kupiga kura, wasimamizi wa uchaguzi kwa njama wanazotengeneza na Chama cha Mapinduzi wanahakikisha kwamba mawakala wa vyama vya upinzani hawafiki vituoni kwa wakati. Mawakala wanatayarishwa wiki moja kabla, wanaapishwa wiki moja kabla, lakini hawapewi barua za vitambulisho, wanaambiwa watavikuta vituoni. Tulilalamika hivyo hivyo hapa Kinondoni, tukalazimika kuandamana kwenda Kinondoni kufuata viapo. Watu wakapigwa risasi, watu wakafungwa, watu tumeshtakiwa.
Jambo hili limetokea tena juzi kule Ukonga. Mawakala wameapishwa, hawakupewa viapo vyao. Wale wasimamizi wote wa uchaguzi sasa hivi wanakuwa ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Katibu wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya na mikoa ndio ambao wanapeleka wasimamizi wa uchaguzi katika vituo. Tumelalamikia tume, tume haichukui response yote. Sasa hawa wanakuwa ni wachezaji na wanakuwa vile vile ni wasimamizi, ni marefari. Hapo upinzani hawezi kupata haki yake. Kwa hiyo kwenye kituo cha kupiga kura, msimamizi wa uchaguzi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na kada wa Chama cha Mapinduzi naye yuko kituoni vile vile. Hawa watu kazi yao kubwa ya kuhakikisha pale kwamba CCM inashinda kwa kura nyingi za kijinga. Nasema kura nyingi za kijinga kwa sababu nitawapa mifano halisi namna ambavyo watu wanafanya forgery mpaka zinachefua, kwa sababu zinakuwa tena hazina hata mantiki. Bora hata basi ufanye wizi utumie akili. Unafanya wizi ambao hauna akili, hauna mantiki, mnabaka demokrasia mchana mchana kweupe. Sasa mawakala wetu wanazuiwa kuingia vituoni kwa njia mbalimbali, na polisi nao wanashirikishwa, kwa sababu polisi wamesombwa mikoa yote, wamekuja Dar es Salaam, wamekwenda Monduli na kwenye maeneo mbalimbali yenye uchaguzi. Wanatumika wao kama watu ambao wanatumia ofisi yao na silaha zao kuhakikisha kwamba matakwa ya Chama cha Mapinduzi yanatekelezwa. Na hili mmeliona baada ya Ukonga, mmemwona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akifanya sherehe na mapolisi na kujipongeza. Yaani mambo ya aibu. Yule mtu alistahili kufukuzwa kazi. Katika uongozi, utawala ambao una viongozi ambao wanaelewa maana ya maadili ya kiuongozi, yule kiongozi angestahili kufukuzwa kazi, sio kukemewa na Polepole. Yule alistahili kufukuzwa kazi, kwa sababu watu kama wale ndio wanachafua majeshi yetu, yanaanza kujihusisha na vyama moja kimoja cha siasa na kuleta mtengamano katika taifa. Sasa ndugu waandishi wa habari, kama nilivyosema mapema, mfumo mzima wa kiuchaguzi ndani ya nchi sasa hivi ni kama vile haupo tena, kwa sababu haufuati sheria. Haufuati sheria. Kumekuwa na tatizo kubwa la wasimamizi na wasaidizi wa uchaguzi kutokujulikana mpaka dakika ya mwisho. Na kama nilivyosema, hawatakiwi wajulikane mapema ili tusipate muda wa kuweza kuwafanyia objection, yani kuzuia ama kupinga kuteuliwa kwao. Kwa sababu hawa ni makada wa Chama cha Mapinduzi wanaoletwa katika vituo kuja kusimamia chaguzi. Tuna taarifa za ndani sana kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi namna hujuma zote hizi zinavyofanywa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Katika jimbo la Ukonga kulikuwa kuna vituo feki 16. Kulikuwa kuna vituo feki 16 vyenye wapiga kura zaidi ya 7,000. Hivi vituo tumelalamikia kwa msimamizi wa uchaguzi, tumelalamika kwa mkurugenzi, tumelalamika tume makao makuu, wote wakitia pamba masikioni, hakuna hata mmoja alikuwa tayari kusikiliza, kwa sababu hivi vilitayarishwa kama sehemu nyingine za kuingiza kura za wizi upande wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimesema nizungumze haya. Tumeona namna ambavyo vyombo vya serikali ambavyo sheria ya uchaguzi inawahitaji inatamka categorically kwamba watendaji na watumishi wa serikali, wakiwepo mawaziri, wakiwepo wakuu wa mikoa, wakiwepo wakuu wa wilaya, hawaruhusiwi kujishughulisha na shughuli zozote za kampeni. Lakini tumeona mawaziri wanakwenda kwenye kampeni wakitumia magari ya serikali, wanatoa matamko na kutoa ahadi kwa niaba ya serikali katikati ya mikutano ya kampeni. Haya mambo ni ya kibatili, hayaruhusiwi na sheria. Lakini kwa sababu tuna nchi ambayo sasa hivi ni lawlessness, watawala wameamua kutumia ubabe na nguvu ili kutekeleza azima yao ya kushinda kwa 100% kama maelekezo ya rais yalivyo, wanafanya. Tumeona Waziri Lukuvi, tumemwona Makonda, mawaziri kadhaa wamekwenda, madisi wanashiriki kwenye kampeni, wanashiriki kabisa kwenye chaguzi. Na katika maeneo mengine magari ya serikali yanabadilishwa namba kutoka namba za serikali, anapewa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ayatumie. Tumekuta hali hii Monduli, na nilizungumzia katika mkutano wangu wa Monduli. Gari ya DED, mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha, Arusha DC, Prado, imetolewa namba za serikali, imeandikwa namba binafsi, wamepewa kina wagombea wa Chama cha Mapinduzi na timu yake ndio wanatumia magari ya serikali. Hali kadhalika Dar es Salaam imefanyika kitu hicho hicho. Sasa hapa hatumdanganyi mtu. Na ninyi waandishi wa habari, na nilizungumza hili Msione kama ni CHADEMA ama vyama vya upinzani vinalalamika. Ni kwamba tunajenga demokrasia ambayo tunaibaka wenyewe. Matokeo yake sasa uchaguzi nchi hauna tena maana kwa misingi iliyo sasa hivi, kwamba uchaguzi haupo kwa sababu hakuna sheria. Sasa mchezo ambao sheria hazipo ni mchezo ambao hatuwezi kuukubali sisi kama chama kinacholea demokrasia katika nchi yetu.
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video, bila kusahau